Leo tarehe 11 Juni 2021, Baraza Kuu Taifa la Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya TUGHE tumekutana katika kikao maalum kufuatia maazimio ya kikao cha Baraza Kuu la Chama la tarehe 30 na 31 Disemba mwaka 2021 mjini Morogoro. Pamoja na mambo mengine, katika kikao hiki wajumbe wamepata fursa ya kufahamishwa juu ya hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa maagizo ya serikali ya tarehe 28 Disemba 2018 ambayo yalihusu kurejewa upya kwa kanuni za mafao ya wastaafu na za mwaka 2018 kwa kuwashirikisha wadau wote wa hifadhi ya jamii. Akitoa agizo hilo wakati wa mkutano wake na viongozi wa vyama vya wafanyakazi Ikulu Dar es Salaam, aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alielekeza mifuko ya hifadhi ya jamii nchini, yaani NSSF na PSSF, wasitishe matumizi ya kanuni mpya za mafao za mwaka 2018 katika ulipaji wa mafao ya uzeeni kwa wastaafu na kuendelea kutumia kanuni za awali za kila mfuko. Aidha, serikali iliagiza kuwepo kwa kipindi cha mpito cha miaka 5, yaani kwa 2019 mpaka 23, na kuitaka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ianzishe mchakato wa kupitia upya kanuni hizo kwa kuwashirikisha kikamilifu wadau wote wakiwemo waajiri na vyama vya wafanyakazi ili kuepuka migogoro isiyokuwa ya lazima hapo baadaye. Ndugu waandishi wa habari, TUGHE tunaridhishwa sana na hatua zilizofikiwa na za utekelezaji wa maagizo ya serikali. Tunaishukuru serikali na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza ushirikishaji wa wadau wote wa hifadhi ya jamii wakiwemo wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi kupitia TUCTA. TUGHE tumejulishwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau imeunda kamati mbili ambazo ni kamati elekezi na kamati ya wataalamu ambazo zitapitia kwa undani hali za mifuko kwa lengo la kuishauri serikali juu ya kanuni bora ya mafao itakayowanufaisha wanachama na kulinda uhai wa mifuko. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa mifuko yote miwili NSSF na PSSF kwa kuendelea kutekeleza maagizo ya serikali ya kuendelea kulipa mafao kwa wastaafu kwa kutumia kanuni za awali kabla ya ujio wa kanuni za mwaka 2018. TUGHE tunafahamu kuwa katika kipindi cha mpito cha miaka 5 mfuko wa PSSF unaendelea kuwalipa mafao waliokuwa wanachama wa mfuko wa LAPF na PSPF kwa kutumia kilimbikizi cha 1,540 ambacho kinafahamika kama annual accrual factor, kadirio la muda wa kuishi baada ya kustaafu miaka 15.5 commutation factor, kiwango cha malipo ya mkupuo cha asilimia 50 ya pensheni ya mwaka, commutation rate, na kiasi kinachobaki cha asilimia 50 cha pensheni ya mwaka kinatumika kulipa pensheni ya kila mwezi. Wanachama waliokuwa mifuko ya GEPF na PPF wao pia wanaendelea kulipwa mafao yao kwa kutumia kilimbikizi cha 1 chini ya 580 ambayo ni annual accrual factor, kadirio la muda wa kuishi baada ya kustaafu miaka 12.5, commutation factor, kiwango cha malipo ya mkupuo cha asilimia 25 ya pensheni ya mwaka, commutation rate, na kiasi kilichobaki cha asilimia 75 cha pensheni ya mwaka kitatumika kulipa pensheni ya kila mwezi, kanuni ambayo pia inatumika kuwalipa mafao wastaafu wa mfuko wa NSSF. Ndugu waandishi wa habari, kupitia tamko hili TUGHE tunaendelea kusisitiza na kuikumbusha serikali pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii kuwa ni vyema kabla ya kufikia mwisho wa kipindi cha mpito na kabla ya kutangazwa kwa kanuni mpya itolewe elimu ya kutosha kwa wadau wote wa hifadhi ya jamii nchini, hasa wafanyakazi. TUGHE tunaamini kuwa iwapo elimu ya kutosha itatolewa kwa wanachama wa iliyokuwa mifuko ya LAPF na PSPF juu ya dhamira nzuri ya serikali ya kufanya maboresho ya hifadhi ya jamii kwa kupendekeza matumizi ya kanuni bora yenye kujali hali za wanufaika wa pensheni na uhai wa mifuko, watumishi hawa wataelewa na hivyo kuondoa uwezekano wa kuzuka mgogoro mwingine wa kupinga kanuni pale itakapotangazwa. Matarajio ya wanachama wa TUGHE na watumishi wote wa umma kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyoeleza hapo awali, wanachama wa TUGHE kama walivyo wafanyakazi na wadau wengine wa hifadhi ya jamii hapa nchini, tunafahamu nia nzuri ya serikali yetu ya kuhakikisha wastaafu wa kada zote wanapata hifadhi ya jamii iliyo bora pale wastaafu kwa umri au kwa kupoteza uwezo wa kujipatia kipato na ajira, kipato kwa njia ya ajira. Pia tunafahamu umuhimu wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Pamoja na ufahamu huo, ni matarajio yetu katika miaka mitatu iliyobaki hadi kufikia mwaka 2023 kuelekea mwisho wa kipindi cha mpito, serikali itazingatia mapendekezo yake pamoja na wadau namna bora ya kufikisha taarifa kwa wanachama wa mifuko bila kuleta taharuki na migogoro kama ilivyotokea zilipotangazwa kanuni za mwaka 2018. Ndugu waandishi wa habari, TUGHE tunamaliza tamko letu kwa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyopokea hoja za wafanyakazi na kuzitolea majibu yenye matumaini makubwa wakati wa sherehe za Mei Mosi 2021 kitaifa jijini Mwanza. Wafanyakazi tuliwasilisha hoja za kuomba nyongeza ya mshahara. Mheshimiwa Rais akapokea na kutoa ahadi ya nyongeza mwaka ujao 2022. Tuliomba kupandishwa madaraja yaliyokwama kwa muda mrefu. Rais akatoa maelekezo na sasa watumishi wa umma wanaendelea kupata haki yao ya madaraja kwa mujibu wa sheria. Aidha, vyama vya wafanyakazi tulifikisha kilio Cha uwepo wa tozo ya 6% value retention fee wanayokatwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu kila mwaka, hilo nalo Mheshimiwa Rais ameagiza liondolewe. Hoja ya wategemezi wenye umri wa miaka 18 kuondolewa katika huduma za NHIF nayo ilipokelewa na Mheshimiwa Rais ameagiza umri wa mtoto wa mwanachama wa NHIF kuondolewa kwenye huduma za NHIF ni miaka 23 badala ya miaka 18 ya awali, ambayo iliwanyima wanafunzi haki ya kupata huduma za afya wakiwa wategemezi wa wazazi wao. TUGHE tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuonesha nia njema kwa wafanyakazi. Kwa niaba ya wanachama wetu tunaahidi kushirikiana na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake katika kutekeleza malengo tuliyojiwekea kama taifa. Wito, TUGHE tunahimiza wanachama, watumishi wa umma na wafanyakazi kote nchini kuendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii na kukuza tija. Tukifanya hivyo, tutakuza uchumi wa nchi na kuipa serikali uwezo wa kuhudumia jamii na kuwa na uwezo wa kuongeza ajira na kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini. Asanteni kwa kunisikiliza. Haya.